Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Leo siku ya Jumamosi tumekuwa na mkutano na wanahabari kwa ajili ya kutangaza kuhusu jambo letu ambalo litafanyika tarehe 12 Septemba mwaka 2025. Hii itakuwa ni fundraising pamoja na bazaar, ambapo tumekuwa tuna vitu vitatu ambavyo vitakuwa vinaendelea vitakaofanyika Kariakoo Park au viwanja vya Kariakoo, ambapo kwanza tutakuwa na clinic ambayo itakuwa tunatoa huduma kwa ajili ya screening kwa ajili ya macho, masikio pamoja na meno. Pamoja tunakuwa tunafanya pia screening kwa ajili ya breast cancer ama cancer ya matiti. Lakini pia sambamba na hayo kutakuwa pia na funds tofauti ambazo zitakuwa zina take place katika ilo tamasha letu, ambapo kutakuwa na michezo kwa ajili ya watoto, kutakuwa na chakula, kutakuwa na vendors ambapo watu wataenda kununua vitu mbalimbali. Lakini pia lengo la haya yote ni kukusanya pesa kwa ajili ya jengo la hospitali ya Zanzibar Outreach Program ambayo inafanyika nyuma ya jengo ya Mpendae Mall, ambapo hospitali hii itakuwa inatoa huduma ya afya, lakini sisi tumejikita zaidi katika kitengo cha breast cancer, ambapo kutakuwa na sehemu katika hospitali hiyo ambayo itakuwa inahusisha uchunguzi na matibabu kwa ajili ya kansa hii ya matiti. Lakini tofauti na hapo, sisi ni teens ambao tunazunguka mashuleni, mpaka sasa tumezunguka katika shule 5, lakini pia lengo la kuzunguka katika hizi shule ni kwa ajili ya kufanya kusambaza elimu kwa ajili ya awareness ya kansa ya matiti kwa mabinti, lakini pia kufanya uchunguzi wa awali kwa mabinti hao, ambapo kama kutakuwa na tatizo lolote tunawarifaa kwenda Mnazi Mmoja kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini ndio maana tunatamani kuwa na hospitali yetu ili matibabu hayo yakaweze kufanyika pale kwa urahisi na kwa haraka. Lengo la fundraising hii ni kwa ajili ya kukusanya pesa ambayo kwa haraka haraka makadirio yatakuwa ni kama milioni 10, inaweza ikaongezeka na zaidi inshallah, lakini pia kwa ajili ya kuendeleza jengo hilo.
Watoto wanne wameonekana kuwa na tatizo hili katika skuli tano walizoenda, lakini sio tatizo la kensa. Naomba niweke sawa kidogo, si tatizo la kensa. Kuna zile dalili, lakini wenye dalili sio wote ambao wanaishia kuwa na kensa. Inawezekana ukawa na uvimbe, lakini ukapimwa, mwisho ukaonekana kuwa si tatizo kubwa. Lakini ujanja kuwahi, kwa sababu wewe utakuwa hujijui kuwa wewe ni katika wale ambao itaonekana kuwa ni tatizo au utaonekana kuwa si tatizo. Kwa hivyo ndio maana hawa wanapita kwa ndugu zao teens wenzao kuwakumbusha kuwa lipo ili tatizo ndani ya nchi yetu, na kila ukiwahi mapema utatibiwa, utasahau kuwa unaumwa. Kama mtu anavyoumwa na maradhi mengine ya tonsil, zinatolewa tonsil, imeisha. Ukiwa na tatizo la breast ya cancer ya mfano ya titi, ukiwahi mapema kinatolewa kile kinyama tu, hata lile titi lenyewe halitolewi. Kwa hivyo ndio maana wao wanapita maskulini kwenda kuwahi ili kila mtu akulie na idea kuwa I have to check myself. Hilo la kwanza. Jambo la pili, leo I'm so happy kuwa tunaye Mr. Fahmi hapa. Hii ni katika sample ya kuwa yoyote jamani anaweza kusaidia, na kwa culture yetu ya Kiislamu na ya dini pia ni kuwa unajenga sadakatul jaria. Fahmi anakaa UK. Yeye tulipoanza hii Teen for Teen, walipokuja group ya mwanzo tukamapproach, amekubali kusponsor hizi activities. Sasa hivi inakuwa kubwa, maana sasa imekuwa Teen for Teen ya mwanzo season 1 walivyofanya, wakasema wanataka kufanya fundraising event. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa kama ni compulsory kuwa unapokuja kwenye Teen for Teen utafanya na fundraising event. Mwaka jana juzi walifanya, mwaka jana wamefanya, na mwaka huu alhamdulillah wanaendelea. Na haishii hapo tu, yeye objective zake ndo anakuja na hizo idea. Sasa hao mnawakamata huko kwenye kambi, kwenye Teen for Teen, hawapati tabu? Kikawaida wanapata tabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukimpeleka kwenye hospitali ya serikali atahudumiwa, lakini wao wana wagonjwa wao.
Kwa hivyo inawezekana ikachukua muda mrefu kidogo kupata ile service. Kwa hivyo ndio maana ikaja idea kuwa kwa nini sisi tusiwe na hospitali yetu ambayo ndani yake unayempata yoyote kwenye kambi, unayempata yoyote kwenye Teens for Teens, anajua kuwa mimi baada ya wiki moja labda nishapata majibu yangu.
Lakini alhamdulillah, kila tukikaa sisi tunapata information kutoka huku, na kila tukiwa tunakuja huku tunajaribu kutembelea kambi, kutizama Teens for Teens labda wanafanya nini, na mikutano tunafanya mingine online. Kwa hiyo tunapata information, mwisho ile elimu imeongezeka. Kwa hiyo baada ya kupata elimu tumekuja kuona kama hichi kitu ni kitu muhimu sana. Yaani kitu muhimu sana, na ile knowledge yetu sisi imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo baada ya hapo tukaja na idea na tunaona kuwa inabidi sisi tuwe tuna hospitali, tunataka kujenga hospitali. Lakini kama tunataka kujenga hospitali inabidi tuwe na sehemu ya breast cancer awareness. Unaona? Kwa hiyo hawa Teens for Teens wanazungumzia kuhusu hospitali, yani hii ni big project ambayo tunataka kufanya, lakini sisi kama main sponsor wa breast cancer awareness na Teens for Teens part ya hiyo, sisi tunataka kushughulikia hii breast cancer awareness au cancer clinic kwenye hospitali. Kwa hiyo kutakuwa kuna hospitali, lakini kwenye hospitali kutakuwa kuna sehemu ya cancer clinic. Sawa, hii ndio tunaishughulikia. Kwa hiyo hata Teens tumewapa responsibility ya kushughulikia hii cancer clinic ambayo itakuwa kwenye hospitali. Kwa hiyo hizi pesa zinapatikana, hospitali is a big project, tunafanya ZOP, lakini hawa Teens for Teens tunataka wawe specific, wao wanashughulikia hii cancer clinic.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.